Kuna Yeriko ukuta mnene, anasema mkiamka asubuhi mna jogi, mnaimba, mnarudi. Mungu nilifikiri nasema labda tutengeneze lisilaha tulipake mafuta ya kutoka kwenye patakatifu patakatifu litabomoa ukuta. Sasa anzeni kuimba. Zungukeni ukuta. Haleluya.
Amen.
Kwenye maisha yako labda unatafuta solution ngumu sana kwenye mambo ambayo unayapitia. Kumbe solution haiko huko. Hey, kuna watu wakaenda kwa Yesu. Hawana macho, si ndio? Akawapaka matope akasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Haleluya. Na nikupe siri moja ya kuhubiri huko mtaani. Hata kama huwezi kumwambia mtu okoka, acha dhambi, usivae minisketi na nini, mwambie njoo kanisani. Kuna watu wamefungwa mambo ya ajabu kwa sababu hawaji kanisani.
Amen.
Yesu alijua wale watu waendai kanisani. Ndio wana matatizo, wana shida. Nendeni kamuone kuhani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna kipindi unasema yani hapa labda nifunge siku 40. Ni muhimu kufanya hivyo unapotakiwa kufanya hivyo. Lakini wakati mwingine Mungu anataka atumie silaha nyepesi sana. Nyepesi sana.
Hallelujah.
Sana kiasi ambacho shetani aseme, yani hii nilikuwa siitarajii. Amen. Hii nilikuwa siitarajii.
Amen.
Mungu ana njia nyepesi za kupita kwenye mambo magumu.
Amen.
Haleluya. Lakini ukimwamini tu. Amen.
Amen.
Ukimwamini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hebu simama. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote. Je, kuna neno Unataka ufanye, lakini unaona rehema za Mungu. Baba, Baba, tuko mbele zako asubuhi hii, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako e Mungu, tunaomba rehema zako Yahweh, uturehemu. Tunataka kukutumikia wewe Bwana Yesu, lakini hatutoshi. Tuna mambo ndani yetu yanatukwaza, yanatuzuia. Baba, tunaomba uturehemu. Tunajua tunatakiwa kufanya sasa hivi na tunajua hatujakamilika sasa hivi. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana katika biashara, katika familia, katika huduma. Tusaidie Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Tunataka tukutumikie, tunataka tukuinue Bwana, tunataka tuende hatua nyingine, tunataka tufanyie kazi uliyotufundisha, tunataka tuwe watumishi wako, lakini hatutoshi. Ndio tunarudi kwako asubuhi ya leo, ili Bwana utupe rehema, ili Bwana uturehemu, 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 ili Bwana uturehemu. Tunataka kutembea na wewe Mungu, tunataka kutembea na wewe, tunataka kuishi tukikufunua wewe Bwana. Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu Bwana Yesu, tunaomba uturehemu Yahweh, tunaomba uturehemu Mtakatifu, katika jina la Yesu. Tuwezeshe, utuinue tunaposhindwa, tustahilishe kwamba tustahili. Tunaomba rehema zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rehema zako Bwana Yesu ziko na tunazitaka kwenye maisha yetu, na tunazitaka kwenye maisha yetu. Baba, usiache wito ulio ndani yangu. Baba, usiache msukumo ulio ndani yangu. Nipe rehema yako e Bwana, nikatumike. Nipe rehema yako Mtakatifu ili nikutumikie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Labda kuna jambo kwenye maisha yako ni gumu sana, na pengine hudhani kama ni jambo linalohitaji maombi. Unasema hili jambo linahitaji tu bidii, ngoja nifanye bidii zaidi. Lakini umeshafanya bidii na hujafika popote. Au ni tabia unataka uiache, inakukwamisha kwenye mambo yako labda ya kiroho, ya kihuduma au ya kimaisha tu. Nataka leo tutumie silaha ya jina la Yesu tuliyopewa. Haleluya. Unajua kama mtu angekuwa anatuangalia kwenye kioo, tunamwekea mtu mkono, labda mtu mwenye kidonda, tunatamka jina la Yesu, anasema hawa watu hicho si kidonda, waweke dawa. Haleluya. Hawa watu labda wangechanga hela huyo mtu aende hospitali. Ni logic nzuri. Lakini tunataka tutumie silaha hiyo hiyo ambayo pengine kwa wengine ni ya kawaida. Amen. Tuitie jina la Yesu juu ya changamoto hiyo ikuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Hapo hapo ulipo utafunika macho yako, wote tutaomba, lakini nataka uinue hiyo shida yako ulionayo, jambo ambalo halisogei kwenye maisha yako, kitu ambacho unajua ni kikwazo kwenye maisha yako, katika jina la Yesu kikuachie. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na wa kike. Mungu, kuna mzigo kwenye maisha yake, kuna shida ya kiafya, ya kimasomo, ya kifamilia, shida ya kitabia, haiondoki, haimwachi.
In the name of Jesus, the name that is above all, help every bow, every tongue shall confess that Jesus is Lord.
Imekuwa ikimuumiza, ikimpa hatia moyoni, ikimpa uzito, hasongi mbele.
Have your way, God.
Baba, ninaliitia jina lako, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, imwachie shida hiyo, imwachie taabu hiyo, yamwachie mateso hayo, umwachie ugonjwa huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.